Tunabudi kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuuona mwaka mwingine tena. Huu ni mwaka 2022 au 2022. Leo hii ikiwa ni Januari 1. Siku ya jana kila mtu aliupokea mwaka kwa sehemu ambayo alikuwa. Right? Kuna wengine walipokea mwaka wakiwa club, wakifana vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna wengine walipokea mwaka wakiwa ibadani, kuna wengine walipokea mwaka wakiwa nyumbani, kuna wengine walipokea mwaka wakiwa na wapenzi wao, kuna wengine tu mwaka huu 2021 tayari umekwisha na niliu. Kuna watu hawana dogo. Just assume leo hii ni Januari 1, lakini watu tayari wamekwisha na niliu. Sasa Sallam SK huyu ni manager wa Diamond Platnumz nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava. Yeye ameupokea mwaka au aliupokea mwaka siku ya jana akiwa huko visiwani Zanzibar kiponda raha kila bata. Ni mtu ambaye anapenda sana kuwe fun, kujipa raha mwenyewe. Na kuwa mwenyewe huko alikuwa na aliyekuwa mke wa Harmonize, msanii wa muziki ambaye zamani pia alikuwa chini ya record label ya Wasafi, namzungumzia Harmonize. So alikuwa huko na Sarah wakiponda raha na akashare kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story na kuandika Happy New Year Sarah, akamtaka kabisa pale Sarah. So anaonekana dhahiri pengine ni mtu muhimu sana, that's why akaamua mpaka kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ebane, raha sio raha. Wengine walipokea mwaka akiwa pale Palm Village kwenye album ya Harmonize, kwenye listening party, I mean album ya Harmonize High School. Nataka kujua pia wewe ulipokea mwaka ukiwa sehemu gani? Niache maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu as normal as usual naitwa Middlesimba. Usidhani mwaka 2022 yatabadilika. Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Bye bye till the next time.